الجسور.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, lakal hamdu adada al-kainat wa mil'a al-ardi was-samawat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala an-ni'mati al-muhdah wal minnati al-musda'ah ala man ba'athtahu rahmatan lil alamin وقدوة للسالكين وإماما للمتقين وخاتما للمرسلين وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. يقول جل وعلا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na halaka ya umniyat Ramadhan, yale matamanio mazuri yenye kumridhisha Allah, matamanio mema yenye kumridhisha Allah. Kila mmoja wetu ana matamanio. Leo tulizungumza kuwa al-umniyatul ula ni khatmi al-Quran, kuhitimisha Quran, kuisoma Quran, kuizingatia Quran. Tukamwomba Allah atujalie sisi tuwe katika ahlul Quran. Al-umniyatu thaniya, tamanio la pili, tamanio jema la pili, tamanio zuri lenye kumridhisha Allah, al-ghufran, kughufiriwa madhambi, kusamehewa madhambi. Allah anatuambia katika Suratu Zumar aya 53, anamwambia Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa alghafuru rahim. Allah anamwambia mtume wetu, qul, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enye waja wangu muliojidhulumu nafsi zenu. Asrafu, israf ni kupita mipaka katika jambo. Mathalan, mtu kutumia pesa kwa wingi bila ya kujali huambiwa ni musrif, amefanya israf. Na mtu pia anapofanya madhambi kupita mipaka huambiwa kuwa yeye pia amefanya israf katika madhambi, ameidhulumu nafsi yake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zangu. Ya Allah, Allah Arrahim ni mwingi wa rehma. Allah Alwadud ni mwingi wa mapenzi, anatupenda kushinda wazazi wetu wanavyotupenda. Alwadud. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu. Ya ibadi, mtu pengine ni mlevi, ni mzinifu, ni mwizi, ametenda madhambi ya kila aina, bado Allah kwa utukufu wake anawaita, anamwambia Mtume, qul ya ibadi, enyi waja wangu. Cheo ya Allah. Qul ya ibadi, enyi waja wangu. Hasemi ewe mzinifu, ewe mwizi, la.
Kisisi binadamu weza kusikia mtu yule jamaa shekhe chori yule mwizi yule, yule jamaa bwana ni mrongo sana, yule jamaa ni hivi yani. Lakini Allah juu ya madhambi yote tunayoyafanya bado yuatuita, asema qul, anamwambia Mtume sema, ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, muliojidhulumu nafsi zangu, muliopita mipaka katika kujidhulumu nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ya Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah, bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Sifa zake Allah ni Alghufran walkaram alghafuru rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa kukirimu, Alghafuru rahim, mwingi wa rehma. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe mwenye kumjibu mja wake kabla hajamuomba. Alhabib, nakuuliza tu, wewe umeomba kuwa uwe mwanadamu mwanamume, yani mathala mtoto wa kiume. Wewe umemuomba Allah kuwa uwe ni mtoto wa kike. Wewe umeomba kuwa uwe mwanadamu. Wewe umemuomba Allah kuwa uwe Muislamu. Wewe umechagua nani awe babako na mamako? Allah kwa utukufu wake amejalia kuwa babako na mamako wafanye ndoa ya halali, uzaliwe wewe. Wewe usipate tabu, anayepata tabu ni mamako wakati wa kuzaa. Usijaliwe kumuona mwanamke anapokuwa yuwazaa, mja dhaifu huyu aliyebeba mimba miezi 9, inafika wakati mama huyu hawezi kugeuka, ili uzaliwe wewe na mimi. Mama anapata tabu, mama shubh anaona mauti. Unazaliwa wewe, unapokewa, unaoshwa. Yule aliyekupokea wewe humjui nani. Angalia la ajabu alhabib, ulipozaliwa wewe humjui nani aliyekupokea, na kesho utakufa hutomjua nani atakayekupokea kwenye kaburi. Ya Allah, narudia alhabib, ulipokuwa wazaliwa ulikuwa hujui ni nani aliyekupokea, na kesho utakufa hujui nani atakayekupokea kwenye kaburi. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, enyi waja wangu mliopita mipaka katika kufanya madhambi, mliopita mipaka katika kutenda maasi mabaya maovu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Katika sifa zake Allah ni Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu, Al-Ghafur, mwenye kusamehe. Hizi ni bishara Alhabib. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema katika sura Taha aya 82, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika mimi ni mwenye kusamehe, kusamehe sana. Allah ni mwingi wa kusamehe. Wa inni laghaffar, na hakika mimi ni mwenye kusamehe sana. Liman taba, kwa anayetubia, wa amana, na kuamini, wa amila saliha, na kutenda mema, thumma ihtada, kisha akashika uongofu. Halafu Mwenyezi Mungu asema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi Waislamu, enyi waumini. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun. Hii ni kukuonyesha hata mtu akawa ni mu'min bado anateleza, bado anatenda madhambi. Mwenyezi Mungu hakusema watubu ila Allahi jami'an ayuha almudhnibun, la, anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubuni nyoteni kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini, enyi Waislamu, ili mpate kufaulu. La'allakum tuflihun. Tauba inakuja, kufaulu, mafanikio inakuja kwa njia ya kutubia. Wataka kufaulu ndugu yangu, tubia. Wataka kufaulu, mjibu muadhin anaposema hayya ala salah, hayya ala falah, mwambie labbaik, toka nyumbani nenda katika Baitullah. Wa anna almasajida lillah. Dalilu ala anna tauba min asbabi alfalah, hiyo ni dalili shekhe. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na wasiotubu basi hao ndio madhalim. Ibn al-Qayyim rahimahullahu asema qasama Allahu al-ibad, Mwenyezi Mungu amewagawanya waja, taibun wa dhalim, mwenye kutubia, wa auqaa ismu dhalim ala man lam yatub, yule asiyetubia akasema kuwa ni dhalim. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na asiyotubia basi hao ndio madhalim wa nafsi zao. Mtu anaposema kuwa mimi natubu, huwa amemaanisha nini? Maulama wanatuambia, salafu salihin waliotutangulia wanatuambia, at-tauba hiya rujuu min ma'siyati llahi ta'ala ila ta'atihi. Tauba ni kule kurudi mja baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu akarudi kwenye taa zake, kwenye taa za Mwenyezi Mungu. Hiya rujuu min ma'siyati llahi ta'ala ila ta'atihi, ni pale mja anapokuwa ashatenda madhambi, ashatenda maovu, ashatenda maasi, ashatenda mabaya, anarudi kwa Allah. Ya Allah, Allahumma ighfir li dhunubi, ewe Allah nighufirie madhambi yangu. Pale anaporudi, hiyo ndio inaitwa at-tauba.
At-tauba hiya arrujuu min albu'di anillah ila alqurbi ilayhi. Tauba ni mtu kurudi baada ya kuwa ameshakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Unapokuwa katika maasi mabaya unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Ila alqurbi ilayhi, unapokuwa watubia huwa unakuwa karibu mno na Allah. At-tauba, kutubia, hiya tarku dhanb, ni kuacha dhambi. Wa nadman ala fi'lihi, na kujuta katika kulitenda lile dhambi. Wa azman ala alla yauda ilayhi, na uwe na azma kuwa mimi sitolirudia lile dhambi. Wa adaan lima dayaa min alfaraid, na aanze kutekeleza katika yale aliyoyapoteza katika faradhi. Alikuwa haswali, yuarudi yuatubu kwa Mwenyezi Mungu, yuwasali. Alikuwa pengine hatoi zaka, anatubia kwa Allah, anatoa zaka. Ya masia anajiepusha nazo. Wa azman ala alla yauda ilayhi, unajuta na azma kuwa hutalirudia. Wa adaan lima dayaa min alfaraid, na anatekeleza yote aliyokuwa ameyapoteza ambayo hakuyatekeleza katika faradhi. Ikhlasan lillah, yote hayo unayafanya ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa rajaan lithawabihi, kwa kutarajia kuwa Mwenyezi Mungu atanilipa thawabu. Wa khawfan min iqabihi, huku ukiwa na khauf na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Unakuwa na ikhlas kuwa unaacha dhambi lillahi la li shay'in akhar, si kwa jambo lolote. Mtume anasema annadamu tauba, mtu kule kujuta kwa lile dhambi, maasi, maovu aliyoyafanya, anajuta, hiyo peke yake inatosheleza kuwa ni tauba. Kuna watu wanaitwa awab, man rajaa ta'dhiman lijalali llahi subhanahu wa ta'ala fahuwa awab, mwenye kurejea kwa unyenyekevu na kumtukuza Allah. Unarudi Sheikh, shafanya sasa unamtukuza Allah, unajua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo anaitwa awab. Ewe mwanadamu, twajua kuwa wanadamu wote wanazaliwa mara moja. Maulama waja wema wanatuambia kuwa mwanadamu anawezekana kuzaliwa mara mbili. Almiladu alawwal, kule kuzaliwa kwa kwanza, huwa yauma yakhruju min dhulumati rahimi ummihi ila nuri dunya. Almilad alawwal, kizazi cha kwanza wewe ulichozaliwa, huwa yaumun yakhruju min dhulumati rahimi ummihi, ni ile siku ambayo unatoka katika giza la uzao wa mamako, ila nuri dunia, ukaja katika nur, mwangaza wa dunia. Wa hadha yashtariku fihi kullu albashar, hili wanadamu wote wanashirikiana. Kila mwanadamu alikuwa tumboni mwa mamake akazaliwa, alikuwa kwenye giza la uzao tumboni mwa mamake, akatoka katika nuru ya dunia, katika mwangaza wa dunia. Kuna binadamu walioumbwa kutokana na baba na mama, na hawa ni mimi na wewe. Kuna binadamu aliyezaliwa na akiwa na mama tu bila ya baba, na huyo ni Sayyidina Isa alayhi salam. Kuna binadamu walioumbwa kwa baba tu bila ya mama, na huyo ni mama yetu Hawa.
Na kuna binadamu aliyeumbwa bila ya baba wala mama, na huyo ni baba yetu Adam. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnun. Baba yetu Adam aliumbwa bila ya baba, bila ya mama. Kwa ufupi, sisi sote ambao twaishi hivi sasa na uliotangulia wamezaliwa almiladu alawwal, kizazi cha kwanza, huwa yaumun yakhruju min dhulumati rahmi ummihi ila nuri dunya, ni ile siku ambayo mtu anatoka katika giza la uzao wa mamake anakuja katika mwangaza wa dunia. Hii ni sote binadamu tunashirikiana. Almiladu thani, kuzaliwa kwa mara ya pili. Ushazaliwa ukawa utazaliwa mara ya pili. Fahuwa yaumun yakhruju min dhulumati almasiya ila nuri taa, ni ile siku ambayo mtu anatoka katika giza la maasiya, anatubia, ameshafanya maasi, anatoka katika giza la maasiya ila nuri taa, anaingia katika mwangaza wa kumtii Allah. Akhi alkarim, rudi kwa Allah. Ya ibna Adam, e mwanadamu, waladatka ummuka ya ibna Adama bakia wannasu hawlaka yadhakuna surura fa'mal linafsika an takuna idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura. E mwanadamu, waladatka ummuka ya ibna Adama bakia, e mwanadamu, mamako alipokuzaa walia wewe ulipozaliwa. Wannasu haulaka yadhakuna surura, wale watu waliokuwa wamekuzunguka walikuwa wana furaha ulipokuwa ukizaliwa. Fa'mal linafsika an takuna idha bakau, hivyo jitendee ile siku ambayo wao watalia utakapokufa wewe. Fi yaumi mautik dhahikan masrura, iwe wewe utakuwa wewe wacheka siku ya kufa, wafurahi siku ya kufa kwa amal ulizozitenda. Ya man khalaqaka rabbuka fasawak wa huwa alladhi razaqaka wakasak wa at'amaka wasaqak. Ndugu yangu Muislam, jinsi ya wewe alivyokuumba Mwenyezi Mungu sawasawa. Mwenyezi Mungu amekulisha, amekuvisha. Mwenyezi Mungu amekuvisha. Wa min kulli khairin sa'altahu a'tak, kila khairi ndugu yangu uliyoiomba Mwenyezi Mungu amekupa. Wa ma'a dhalika asaita wama shakarta, na baada ya yote wewe asi na hukushukuru. Wa adhnabta wama astaghfarta, na umetenda madhambi wala hustaghfir wewe, husemi astaghfirullah, humwambia ya Allah ighfirli. Kaannaka satukhladu fi dunya walan tamuta, kaannaka wewe, kana kwamba wewe utabaki duniani milele hutokufa. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruh, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, ruduni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruh, na mumwombe Mwenyezi Mungu awaghufirie. Semeni kwa wingi astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma ighfir li dhunubi fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Mimi kwa hakika ninamuomba Mwenyezi Mungu, ninatubia kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Hadha huwa Rasulullah, huyu ndio Mtume. Kwa siku moja anamuomba Mwenyezi Mungu amghufirie zaidi ya mara 100. Anamwambia Allahumma ighfirli, Allahumma inni atubu ilaik. Na istighfar, unaposema astaghfirullah, ni wewe kuomba maghfira, kumuomba Mwenyezi Mungu akughufirie, imma billisan au bilqalbi au bihima, imma wasema kwa ulimi au kwa moyo, kwa yote mawili. Akhil Karim, Mwenyezi Mungu twamalizia kwa kusema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Na ambao wanapofanya uchafu, kufanya dhambi kubwa, wanaotenda madhambi maasi au kujidhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao. Na nani anayeghufiria dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Na hawaendelei na maovu walioyafanya hali wanajua kuwa hayo ni maovu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayeghufiria dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayeghufiria madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Mwambie ya Allah, ya Ghafur, ya Wadud, ya Rahman, ya Rahim, ighfir li dhambi, nighufirie madhambi yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu katika mwezi huu, Allahumma innaka afuun, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusamehe madhambi, tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe, faghfir li. Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni, nisamehe. Mlilie Allah, mwambie Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Jifundishe wewe dua hii, mfundishe ahli yako, wafundishe watoto wako. Raha iliyoje unapomsikia mtoto wako anasema Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Ghafur, ya Ghafur, ya Rahman, ya Afu. Allahumma innaka afuun, Allahumma innaka afuun, Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.